Leo hadithi yetu inaanzia kwa mtu mmoja anatambulika kwa jina la Apu. Huyu mzee zamani alikuwa ni mwanajeshi ndani ya taifa la India. Alikuwa anaipenda sana kazi yake, lakini pia alikuwa anasifika kutokana na umakini aliyokuwa nao kipindi ambapo alipokuwa anafanya hii kazi. Lakini jeshi la India liliamua kumwachisha kazi miaka 10 iliyopita, na hii ni baada ya kugundua ya kwamba Apu alikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Lakini mzee toka arudi nyumbani tokea kipindi hicho mpaka hivi leo alikuwa anatumia njia zake mwenyewe zinazomsaidia ili kurudisha kumbukumbu zake. Mara nyingi alikuwa anatumia vikaratasi ama vinotebook kuweza kuandika vitu muhimu, na hata kama akitokea kupoteza kumbukumbu basi vilikuwa vinamsaidia baada tu ya kuweza kuvisoma. Alikuwa anatambua kwamba yeye ni nani, lakini pia ni kitu gani ambacho alikuwa anahitajika aweze kukifanya. Kwa sasa mzee alikuwa anaishi katikati kabisa ya misitu ya hifadhi ya taifa, na hapa alikuwa anaishi pamoja na mtoto wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ajay, lakini pia alikuwa na mtoto mwingine anayetambulika kwa jina la Prasadi. Mtoto huyu kwa sasa alikuwa yupo nje ya taifa la India akiendesha maisha yake ya kila siku. Ajay ambaye aliamua kuishi pamoja na baba yake, hadithi yake inasema ya kwamba miaka 2 iliyopita kwa bahati mbaya alimpoteza mke wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Pravina kutokana na ugonjwa uliokuwa unamsumbua, ugonjwa wa kensa. Lakini pia kifo cha mke wake kilipelekea kumpoteza pia mtoto wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Chachu, ambaye inasemekana ya kwamba mpaka hivi leo haitambuliki mtoto huyu yupo maeneo gani. Mtoto sawa amepotea. Serikali ilijitahidi sana kutangaza matangazo huku na kule pasina kuwa na mafanikio yoyote ya kuweza kumpata. Hivi leo mtaalamu wetu baada ya miaka 2 kupita anafika ndani ya ofisi ya serikali na kuweza kufunga ndoa na mwanadada anayetambulika kwa jina la Aparna. Mwanadada huyu ambaye alikuwa ana uchumba na mshikaji wetu ameamua kuachana na kazi yake aliyokuwa anaifanya town na kuamua kuja kuishi shamba pamoja na mume wake. Lakini baada ya kufika nyumbani leo anakuta nyomi ya maskari polisi wamemweka mchukati mzee Apu wakidai ya kwamba wanahitaji kuweza kuipata bunduki ambayo alikuwa anaimiliki, kwani katika kipindi hiki ndani ya hili taifa kilikuwa ni kipindi cha uchaguzi, hivyo watu wote ambao walikuwa wanamiliki bunduki walikuwa wanahitajika kuweza kuzirudisha ndani ya kituo cha polisi, na baada ya uchaguzi kupita basi kila mmoja mmoja atarudishiwa bunduki yake. Hasa mzee Apu anadai bunduki hatambui sehemu ilipo na wala license ya kuimiliki ile bunduki anadai ya kwamba ameipoteza. Ajay kwa kuwa alikuwa anafahamu baba yake alikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu na watu katika ile eneo walikuwa wafahamu hilo tukio, aliamua kumtetea baba yake na hii ikapelekea maskari polisi kuweza kuondoka, lakini pia wakamueleza wanampatia siku kadhaa za kufanya kazi ya kuitafuta hiyo bunduki na kuisalimisha ndani ya kituo cha polisi. Baba na mwana pamoja na wanakijiji wengine, kesho yake asubuhi bwana msako kaanza juu ya miti, kwani inasemekana ndani ya hili poli lilikuwa limetawaliwa na ngedere kibao ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuchukua vitu vya wananchi na kwenda kuvipandisha juu kabisa ya miti. Hivyo mzee aliamini ya kwamba huenda hawa ngedere wakawa wameondoka na bunduki yake. Msako ulikuwa ni mkubwa, lakini hawakufanikiwa kuipata bunduki yoyote. Bimdada akaanza maisha pamoja na Ajay, lakini akaanza kugundua kuna baadhi ya vitabia ambavyo anavyo baba mkwe ambavyo yeye alikuwa havielewi. Kwanza kabisa alikuwa anamuona ni mtu ambaye anamnunia kila wakati, lakini pia muda mwingine huwa anamuita majina ya ajabu, utadhani kama vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hamfahamu kabisa. Dada akawa anashangaa hii inakuwaje, kwani alikuwa atambui ya kwamba baba mkwe wake alikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Lakini leo yeye pamoja na Ajay wanapigiwa simu na kuelekea mjini, sehemu ambapo inasemekana mtoto wa Ajay anayetambulika kwa jina la Chachu ameweza kupatikana. Dada pamoja na Ajay bila kumsahau family friend ambaye alikuwa ni askari polisi wanafika kwenye hospitali ya town, lakini baada ya kufika hapa mshikaji anapelekwa mochwali kwa lengo la kwenda kumwangalia yule mtoto. Mwamba baada ya kuonyeshwa ule mwili akadai ya kwamba yule alikuwa sio mtoto wake. Anaondoka akiwa na huzuni sana, lakini mwanadada akamtia moyo na kumweleza ipo siku tu watampata mtoto wao. Maisha yakaendelea, lakini bimdada akaendelea kuona dalili ambazo alikuwa hazielewi kutoka kwa baba mkwe, ndipo akaenda kumweleza Ajay ya kwamba anahisi baba yake atakuwa ana ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Ajay akamkubali, akamweleza ni kweli ulilolizungumza, lakini baba huwa apendi mtu yoyote atambue tatizo alilonalo, hivyo na kuomba usijaribu kabisa kuzungumza hilo swala mbele yake, lakini pia usijaribu kumwambia mtu yoyote. Dada akakubaliana na ushauri wa mtaalamu wetu Ajay, maisha yakaendelea. Lakini Lakini Bimdad akaendelea kufanya uchunguzi wake kimya kimya, na leo anafanikiwa kufika eneo moja ambalo lilikuwepo karibu na sehemu ambapo alikuwa anaishi wao. Sehemu hii ilikuwa imezungukwa na maskari polisi wakidai ya kwamba chini amegundua kuna kiumbe ambaye alikuwa akafukiwa, lakini kwa sasa amebaki mifupa. Ajay akaogopa sana asije akawa ni mtoto wake, akawa na wasiwasi mkubwa. Lakini wakati wa jioni askari polisi ambaye alikuwa ni rafiki wa familia alifika na kumtoa wasiwasi Ajay na kumweleza mifupa yule kiumbe ilikuwa ni mifupa ya ngedere na wala sio mifupa ya binadamu, hivyo asiwe na wasiwasi wowote. Lakini pia ngedere yule anaonekana alipoteza maisha baada ya kupigwa risasi, hivyo anamwasa Ajay inabidi afanye juu chini kuweza kuipata bunduki ya baba yake. Ajay leo wakati anarudi nyumbani, njiani anakutana na baba yake, anampatia lift, lakini pia anaanza kumweleza juu ya majibu yaliyopatikana baada ya kupimwa ile mifupa. Lakini pia anamweleza baba yake ya kwamba ile mifupa ya ngedere inasemekana imepatikana katika shamba letu ambalo tumeliuza miaka miwili iliyopita, lakini kibaya kiumbe kile inasemekana kilikuwa kimefukiwa ndani ya lile eneo miaka 3 iliyopita. Hivyo kwa hatua hii huenda maskari polisi wakaanza kutufuatilia, kwani pia inasemekana bunduki iliyotumika ilikuwa ni ndogo. Hivyo Ajay anamwambia baba yake ya kwamba ana wasiwasi sana, kwani hata nao walikuwa na miliki bunduki ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini pia kwa sasa ilikuwa itambuliki sehemu ilipo. Lakini kwa upande wa baba, yeye alionyesha kutokuwa na wasiwasi hata kidogo. Mzee leo kipindi ambacho alikuwa anatoka matembezini nyumbani, anakutana na rafiki yake wa zamani, lakini alikuwa tayari alishamsahau. Akaamua kuingia upande wa chumbani. Baada ya kuingia chumbani, akaamua kuangalia katika picha na kusoma jina lake, kisha akaenda kuchukua notebook ambayo ilikuwa inahusu maisha pamoja na mazungumzo ya huyu mshikaji aliyekuwa anatambulika kwa jina la Amrith. Mzee akaisoma ile notebook, kisha akatoka upande wa nje na kuanza kupiga naye story mbili tatu. Anasoma details kwenye notebook, kisha anaanza kuzungumza na Amrith, lakini katika hizi details ambazo alikuwa kaziandika siku za nyuma, hapo anakuja kugundua huyu rafiki yake alikuwa ni muongo ambaye anadai ya kwamba alikuwa naye jeshini, lakini yeye katika haya maandishi yake inadai ya kwamba mshikaji hakuwahi kabisa kuwa mwanajeshi, lakini pia hata stori ambazo alikuwa anampigia zilikuwa ni za uongo. Mzee ikabidi ainuke, anamvaa Amrith, lakini hizi purukushani zikampelekea pia mtaalamu wetu hapo kupoteza tena kumbukumbu. Anabaki anajiuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kwa bahati nzuri Ajay pamoja na Apna wakawa tayari wameshafika. Siku moja wapiga picha wawili, kipindi ambacho alikuwa anatembea tembea katikati ya pori, wakafanikiwa kumpiga picha moja kati ya ngedere ambaye alikuwa kashika bunduki. Wanaipeleka ile picha kwa maskari wa misitu, na baada ya kuweza kuitazama vizuri, ikabidi waweze kumwita mzee Apu na kumuuliza kama ile ilikuwa ni bunduki yake au la. Mzee ikabidi akubali na kusema ya kwamba ile ni bunduki yake. Mzee baada ya kurudi nyumbani akaenda chumbani kwake na kuchukua dokumenti zote ambazo alikuwa nazo na kwenda kuzichoma porini. Lakini kipindi ambacho alikuwa anafanya hili tukio, bimdada Apna alikuwa anamshuhudia mzee. Baada ya kurudi nyumbani, anadakwa na maskari polisi na kupelekwa upande wa ndani na kuelezwa kwamba kwa kuwa ile bunduki ambayo kwa sasa ipo mikononi mwa ngedere ilikuwa ni ya kwako, hivyo inabidi tuweze kukufanyia mahojiano, na endapo ukitujibu maswali yetu vizuri, basi tutaachana na wewe. Mzee anamweka kikangoni. Lakini pia upande wa pili, family friend ambaye alikuwa ni askari polisi leo anampigia simu Ajay na kumweleza kwamba baba yake alikuwa anakutana sana na mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Sumadathani. Mtu huyu kwa sasa anahusika kuweza kuichunga misitu, lakini pia huenda kuna vitu ambavyo huwa wanaenda kuvizungumza. Ajay pamoja na mke wake kabidi safari iwapeleke mpaka kwa mshikaji. Baada ya kufika hapa, Sumadathani anaanza kuwapatia hadithi ambayo inawafanya wao waweze kukutana mara kwa mara. Anasema ya kwamba miaka 3 iliyopita, kipindi ambacho alikuwa anatoka katika mizunguko yake, alisikia mtoto alikuwa anatambulika kwa jina la Chachu akichapwa vibaya pamoja na babu yake. Baada ya kufika hapa, mzee aliyekuwa anatambulika kwa jina la Apu akaanza kulalamika na kusema ya kwamba anamwadhibu Chachu kwa sababu aliiba bunduki katika loka yake na kwenda kufanya tukio la kumaliza moja kati ya ngedere, na babu anadai ya kwamba mtoto huyu huwa anapenda sana kuiba bunduki yake. Lakini Sumadathan alichokifanya, alimtetea Chachu, lakini pia akafanya tukio la kwenda kumchukua yule ngedere na kwenda kumchimbia. Na huyu ndio ngedere ambaye ameweza kupatikana hizi siku za karibuni, ambaye ameweza kuzua gumzo kubwa ndani ya hili eneo.
Sumadathan anasema hakika mzee huwa kila nikikutana naye ananiuliza swali hilo hilo, huenda labda kuna kitu anajaribu kuweza kukikumbuka, lakini pia nina wasiwasi labda huenda akawa anasumbuka na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Ndani ya kituo cha polisi bwana Apu alikuwa kawekwa mtukati mpaka wakati wa jioni hakufanikiwa kuzungumza jambo lolote, lakini pia leo askari polisi anamshuhudia kamanda wa zamani bwana anadondosha mkojo, askari akawa haelewi ni kitu gani kinachoendelea, lakini Ajay akafika pamoja na dokumenti zinazoonyesha kwamba baba yake ana tatizo la kupoteza kumbukumbu kwa muda mrefu. Askari polisi baada ya kupata hizi taarifa ikabidi wafanye kazi ya kumwachilia Apu, lakini upande wa nyumbani bimdada Apna anaelekea ile sehemu ambapo alimshuhudia baba mkwe akichoma baadhi ya dokumenti na kuweza kukusanya baadhi ya mabaki na kurudi nayo upande wa ndani. Akaanza kukusanya vikaratasi na kuviunganisha, kwani bimdada alikuwa na wasiwasi sana na baba mkwe wake, huenda labda akawa kafanya jambo baya kwa mtoto aliyekuwa anatambulika kwa jina la Chachu. Lakini pia kama hiyo haitoshi, bimdada akaelekea ndani ya chumba ambacho alikuwa anaishi baba mkwe, na katika kutafuta kwake leo akafanikiwa kuipata ile bunduki ambayo baba mkwe anadai ya kwamba ilikuwa imepotea. Lakini hapo baada ya kufika upande wa ndani akaanza kubwata na kusema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa kaingia ndani ya chumba chake. Alo, huyu mzee alikuwa ni noma, yaani endapo mtu yoyote akiingia chumbani kwake, yeye akifika tu basi anatambua. Mzee akabwata sana, kisha akaanza kumbwatukia bimdada Apna na kumweleza kwamba wewe ninafahamu ndio mtu ambaye utakuwa umeingia ndani ya chumba changu. Apna anamchukua Jay mpaka upande wa chumbani na kwenda kumwonyesha zile dokumenti ambazo yeye alikuwa akaconnect na kumweleza kwamba huenda baba akawa anaelewa ni sehemu gani ambapo Chachu alipokuwepo. Lakini Ajay baada ya kuona kwamba mke wake anaendelea kufuatilia mambo yao, lakini pia alishatambua baadhi ya vitu, ikabidi aweze kumweka chini na kuanza kumpatia hadithi iliyotokea miaka 3 iliyopita. Mambo yalikuwa kama hivi. Ni kweli mke wake alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kensa na yeye alikuwa anahangaika sana kuweza kumsaidia kupata matibabu ili aweze kukaa sawasawa. Lakini siku moja mke wake baada ya kufika nyumbani akamkuta kijana wake akiwa akachukua bunduki ya babu yake, kipindi ambacho alikuwa anahitaji kumnyang'anya mtoto wake ile bunduki ya bwana. Purukushani zikapelekea mama kuweza kumpiga risasi mtoto wake akifua. Ajay baada ya kutoka kazini anaikuta scenario kama hii, yani mtoto wake alishapoteza maisha na mke wake akiwa yupo hoi amelia mpaka machozi yote ameweza kumkauka. Ajay katika kupagawa kwake, kipindi ambacho alikuwa anaelekea upande wa nje kufunga mlango bwana, baada ya kurudi upande wa ndani akakuta naye mke wake alishakunywa madawa ya kutosha, kwani mama alisema ya kwamba hawezi akaishi bila mtoto wake. Ajay ikabidi aweze kumkimbiza mke wake hospitalini. Mke anaanza kupatiwa matibabu, lakini huku upande wa pili Ajay baada ya kurudi nyumbani alishangaa sana, kwani alikuta ule mwili wa kijana wake haupo, lakini pia hata ile sehemu imeshadekiwa na hata silaha haijulikani sehemu ilipo. Ajay akashindwa kabisa kumuuliza baba yake ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya mke. Baada ya kupata nafuu na kurudi nyumbani, dozi ya kensa ikaendelea, lakini baba akaanza kufanya uchunguzi ili aweze kutambua kijana wake Chachu atakuwa akaelekea sehemu gani. Uchunguzi wa kwanza akaelekea mpaka kwa Sumadathan, kamuuliza maswali mawili matatu, lakini pia baba baada ya kutumia muda mrefu wa siku kadhaa kuweza kufanya uchunguzi alikuja kugundua ukweli mzima, akaamua kuchukua maamuzi ya kwenda kuzichukua zile dokumenti zote alizozifanyia uchunguzi na kwenda kuzichoma na kumwambia kijana wake ya kwamba anaamua kuiweka hii siri ndani ya moyo wake na wala hahitaji kuuliza ni nani ambaye alihusika kuweza kufanya hili tukio. Hivyo tokea kipindi hicho mpaka hivi leo, mzee kila ambapo akipoteza kumbukumbu huwa anafanya kazi ya kufanya uchunguzi juu ya tukio ambalo limemkuta mjukuu wake Chachu miaka 3 iliyopita, na kila ambapo akipata majibu huwa anafanya kazi ya kuchoma dokumenti zote. Lakini pia Jay anamwambia mke wake ya kwamba ninatamani sana nifahamu ni sehemu gani ambapo atakuwa kauhifadhi mwili wa kijana wangu, lakini hilo swali sina uwezo kabisa kumuuliza baba yangu. Na hiyo ndio sababu iliyopelekea mpaka mzee achukue maamuzi ya kwenda kuificha bunduki. Bwana hapa bimdada alibaki hoi. Leo yeye pamoja na mume wake wanafunga safari kuelekea katika sehemu nyingine kwa lengo la kwenda kuangalia mwili ambao unasemekana kwamba ulikuwa ni wa mtoto Chachu, lakini bimdada ndani ya moyo wake anatambua kabisa ule ulikuwa sio mwili wa Chachu. Hivyo familia toka kipindi hicho imewaminisha jamii ya kwamba Chachu amepotea na wala hatambuliki sehemu alipo. Apna naye anaamua kuendelea kuitunza siri hii ya familia ya mtaalamu wetu Ajay, na upande wa pili Apu naye anaanza kufanya uchunguzi juu ya tukio ambalo limeweza kutokea miaka 3 iliyopita. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda hadithi na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka kama hivi kila siku.